Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Sekeseke ni kubwa kweli kweli, lakini siku mbili nyuma timu zetu kutoka Tanzania zilishafahamika zinakwenda kucheza na timu gani kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Young Africans dhidi ya Wiliete kutoka kule Angola, lakini Simba Sports Club wamepelekwa kule Botswana dhidi ya Gaborone, lakini Singida na Azam wao wengine wamepelekwa ughaibuni huko kwenda kucheza na timu hizo. Na hapa niko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba na mwanachama mzee Mwaipaya OG. Yeye anakuja kutupembulia pembu na pembuzi kuhusiana na timu ambazo zimepatikana, lakini pia tutagusia kuhusiana na sakata la Clementino fundi wa boli Clement Mzize. Mzee Mwaipaya, uko poa?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa. Kama unavyoniona hapa nimetulia kabisa hapa Jumanne tulivu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kama tulikuwa tunalipia hii hewa hii ingekuwa shida, matajiri wangekuwa wanavuta hewa safi, maskini wangekuwa wanavuta hewa mbovu.
Umelala huko utakaa hivyo hivyo, sio mzuko ukakupanda ukarudi, director wangu asha kuseti kule juu.
Yani mimi nikishaanza kuseti yani mzuka ukinipanda Mesia na hasa nikifika katika uchambuzi wa wachezaji wangu, na hata jana tumecheza mechi ya kirafiki na Kalbara ya kutoka Misri pale tumecheza tumeshinda goli 2-2 pale. Na niliwasia wachambuzi fulani walikuwa wanazungumzia hapa ile mechi ba.
Kwanza kashinda nani na nani hayo magoli?
Jonathan Sowah Black Lion. Mwamba Miambani.
Mwingine kashinda goli la pili nani?
Mohamed Bajabari.
Mohamed
Bajabari.
Bajabir.
Hawezi kusema yule ni Mwarabu. Kwa sisi
Madrasa kidogo.
tuliopitia madrasa katika lugha ya Kiarabu umesia nahau.
Ilmu.
Jina halisarifiki yani. Unasikia akwambia ismu la yunsalifu. Kwa sisi tuenda Waarabu sisi tunasema ismu la yunsalifu halisarifiki. Kwa sababu sio ni Mwajemi, hiyo ni Mwarabu. Lazima useme Muhammad Bajabari, khalfu hafdhi kae mbele yake pale.
Mbona kuna zile trend nilikuwa nazisikia kwamba mnyama Simba amekula saba huko kimya kimya na hamsemi, hamtoi hizo ripoti. Hawa wamezitoa wapi mzee Mwaipaya?
Hao ni upande wa pili ambao yani bado wanazidi, yani bado wakilala wanaiota klabu ya Simba, umeelewa? Kila sisi unajua sisi hapa watu wanashinda kutuelewa. Yani sisi hatushindani na hao nyuma mwiko. Sisi tunashindana na vilabu ambavyo bora barani Afrika. So umeelewa mpaka hapo? Kwa nini nasema hivyo? Sisi kwanza tunataka yani hata pre-season zetu sisi tunataka kwenda Uturuki, twende labda Misri, twende sisi mgani, itafika kipindi tunaenda mpaka Ufaransa, umeelewa mpaka hapo? Pre-season moja tunaenda Ufaransa kwa sababu nini? Tunataka kukua. Tumeona nani timu za wenzetu, Manchester si yuko wapi, uko China, sijui nani wako Singapore, sijui Real Madrid wako sehemu mbalimbali. Kwa sababu nini? Yani wanajitangaza kimataifa, na sisi ndio Simba ndio tunachukua hii idea hizo hapo. Umeelewa mpaka hapo? Na nashangaa kuna watu bado hawajui hata program za pre-season. Wanashangaa watu kukaa kwenye mabarafu, kwenye maji, kwenye nini. Wanashinda yani ili upate pumzi, yani pumzi kamili kabisa, cheza kwenye maji bana.
Nakwambia nyie ogeleni ogeleni tu, wenzenu wanafanya mazoezi serious huko KMC, waje wawakande mlielie GSM sijui nini.
Na kuambia tena tunakokwenda kwa mbele kule, ukocha huyu huyu hapa Mesia wataenda kuitafuta Coco Beach. Program lazima ziende hivyo, yani pre-season Mesia, yani pre-season wachezaji wanafanya mazoezi magumu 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 na muda mchache. Unafanya nani, unarecover saa ngapi? Lazima kuwa kuna maji, kuna mabarafu. Nakupa idea kidogo tu. Hawa National Al Ahly hawa wanapokuja kucheza na klabu ya Simba huwa wanabeba nini?
Wakijana kucheza na timu nyingi Tanzania wanabeba mabarafu.
Sio timu nyingi, sio timu nyingi. Klabu ya Simba
Tuliona hata kipindi kile alivyokuja sare na Yanga hapa.
hajakuja na mabana, hajakuja na nani msia na mapipa. Mapipa amekuja naye kwenye wachana na klabu ya Simba na amekuja na mbwa kimataifa kunusanusa ya taarifa fulani, usimuelewa? Wanakuja wanajua kitu. Kwa sababu nini? Mchezaji atafanya mazoezi magumu zaidi siku moja, lakini akishaingia kwenye mabarafu yale pale, uchovu wote unatoka, anakuwa mwepesi katika mechi. Kwa hiyo ni program ya kocha wa viungo, kwa sababu unajua pre-season ni kocha wa viungo ndio mwenye pre-season yake.
Leo mmefungwa saba na hamsemi.
Nani? Yaani sisi tufunge 7 sisi.
Wenye hapo hawajashare hizo clip.
Naomba nielewe kitu kimoja basi, mwenye yani anayejua klabu ya Simba imefunga goli 7 atoke hadharani aweke clip pale, mimi nampa shilingi milioni 1.
Hao wametoa wapi?
Shisha tu.
Eh?
Wale watu wanavuta shisha wanaingia kwenye vipindi.
Kwani wajua tu? Yaani baada ya yaani
Ukweli ni upi? Ukweli ni upi Mwaipaya kuhusiana na michezo ya kirafiki ambayo wamecheza Simba huko?
ukweli ambao nazungumzia Mojini nani Loimamu. Msia, huwezi kuifahamu Simba wakati kuna nani, mpigeni simu Loimamu atakupa nani uratibu wa zile mechi zile. Tarehe 18 vile vile tuna mechi na AC nani hawa timu ambayo nani katoka nani Kanote.
Kabali.
Tunacheza tarehe 18 na wametuomba na tunaenda kusaini mkataba wa ushirikiano wa kiurafiki. Simuona mpaka hapo tarehe 18 tunaenda kucheza mechi pale. Hiyo unalijua hilo?
Mimi nasikia kwako hiyo.
Aha. Tunafanya maandalizi ya nguvu. Tunafanya maandalizi ya nguvu na ndio maana wachezaji wanatoka jimu. Wewe umeshaona wachezaji wa Yanga wanatoka jimu.
Ha?
Wachezaji sio wanapiga piga danadana tu. Kwanza kupiga danadana, nipe mpira mimi napiga danadana hata 18,000. Full ball control imelala hapa Mesia.
Wale wamepiga ndani ya sali moja mpira usidondoke.
Yaani nisikilize Mesia, sasa saa moja wewe Dishine Loko anaweza kapiga danadana masaa 3. Mohamed Bajaber full ball control masaa 7.
Kwa hiyo Young Africans wanafanya nini?
Yaani siwaelewi hata nani yani. Sasa kupiga danadana si hata mimi napiga danadana, kwani kupiga danadana ndio nani ndio mazoezi.
Kuogelea.
Kuogelea unatafuta pumzi. Nimekwambia hapa ni kiufundi, kiafya. Mchezaji anaenda kupiga push up 100. Mwili tayari unakuwa yani tayari yani mwili unakuwa umeshikamana pale. Anaenda kufanya nini pale? Lazima apite kwenye mabarafu. Kwenye mabarafu pale kama afya yako ndogo unakufa. Sasa wewe mchezaji kama Mohamed Doumbia hata nani kwenye mabarafu pale si tayari nitolee ile. Bye bye baba Jeni.
Jana mmecheza na katimu ka ligi daraja ngapi?
Timu daraja la pili.
Sasa kwa nini msiwachukue wakubwa au ni sheria pre-season?
Umesia unaanza yani pre-season unaanza kwenda katika mechi rahisi. Alafu ndio unaingia tarehe 18 umesia wewe tega sikio tarehe 18. Tunakutana na mtu mwenzetu ambaye naye yuko katika klabu bingwa. Sasa ndio utakapojua kama klabu ya Simba kuna namna gani au yuko vipi. Sisi tunaanza katika mechi na tumetoka katika hiyo nani mambo ya kwenye ufukwe, tumerudi sasa kwenye uwanja sasa, umeelewa? Baada ya gym, pumzi kwenye maji, kwenye mabarafu, kwa sababu kama ukiwa na afya yako legelege, una nini? Wanakurudisha. Ndio tumeingia sasa uwanjani. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kocha kuelekea katika pre-season.
Kwa hiyo Black Lion kang'aa huko Jonathan Sowah.
Kangana huko, na ndio maana kupitia mic kubwa hii hapa. Galas. Galas ni media kubwa sana hapa Tanzania. Kupitia mic hii natoa tangazo, na hili tangazo hili natakiwa mtu walifate kama anavyozungumzia Mwaipaya OJ kwamba mwamba katika nchi ya Tanzania ni mwamba mmoja tu.
Mwamba
Ni mmoja tu.
kwenye eneo la mpira, si ndio? Ni nani huyo Mwaipaya?
Jonathan Sowah, Jonathan Ababa Sowah.
Jonathan Sowah. Jonathan
Ababa Sowah ndio ni mwamba wa miambani.
aka
Black Lion ni mwamba ambaye anatakiwa ni apigiwe mizinga 21 katika nchi ya Tanzania.
Kuna yule mwamba wa Jangwani umemuona?
Hao wana miamba yani jamani, mwamba gani mwamba?
Andy Boyel.
Mwamba gani?
Andy Boyel.
Andy Boyeli ana assist ngapi kutoka Mamelodi Sundowns?
Wanasema alikuwa MVP msimu wa 2020.
MVP wapi sasa? Yani MVP eti baada ya kuifunga si yani kufunga goli mbili si nani mechi na nani mechi kule Azam kule Complex, baada ya kufunga goli moja ndio amemchukua bana. Ali yani kule yeye alikuwa ni mtu wa kukaa tu kwenye benchi pale. Mamelodi nani?
Kwa hiyo huwezi kumfananisha Andy Boyel na Sowah hata kidogo.
Yani sio ni mashine nyingine so. So akasababisha kuna watu wamekatwa katika ujumbe pale. Vibaya vibaya. Tusitaki hata kuingia ndani sana kwenye mambo ya siasa, lakini kuna watu wamelimwa. Majina yao yamelimwa kwa sababu ya Sowah.
Kwa sababu ya Sowah.
Wajumbe anamuuliza bwana Jonathan Sowah yuko timu gani? Tulikuona unasalimiana nao, Jonathan Sowah yuko timu gani? Oh, unajua hivi na hivi na wakalima.
Ukiachana kama moyo unavyomuita Jonathan Sowah, Black Lion, goli la pili likafungwa na nani?
Mohamed Bajaber.
Mohamed
Bajaber ni fundi mmoja matata sana. Ukitaka kuamini nani ninachokisema ni cha ukweli, nenda National Ahli pale, mchukue Mohamed El Shahat. Chukua klipu zake afu mweke yule pale.
mule mule kabisa.
Kwanza El Shahat anasoma pale.
Mwaipaya.
Yaani kumalizia El Shahat anasoma pale.
El Shati mnamjua mimi?
Anasoma pale kwa nani Bajaber. Ni fundi mmoja matata sana, fundi mmoja matata sana.
Sasa mbona kama alikuwa timu ndogo huko polisi ya Kenya?
Yaani ni polisi kwanza ile katoka katika misingi ya nini? Yaani misingi ya soka. Arabuni kacheza mpira pale Arabuni. Kaingia katika misingi ya nani akademi za kule Mesia. Kutoka pale wazazi wake kuja
Alienda hadi Denmark.
na Denmark kacheza, si ndio nakwambia ni mtu wa nani fundi wa mpira yule pale. Kuja pale ndio kaja polisi kwa muda nani msimu mmoja, kawapa ubingwa pale, kafanya mavitu, kachagua katika timu ya taifa. Unaona Beni Makati mwenyewe alichanganyikiwa baada ya kuona kazi.
Kwa hiyo mzee Mwaipaya Oji, tunathibitisha kwamba Mohamed Bajaber pamoja na Jonas Sowah, hawa ndio watu ambao wanakuja kukata kiu yenu ya kuifunga Young Africans.
Sio sisi hatusajili timu kuifunga nani, yani kuwafunga nani Yanga Masia. Sisi malengo yetu sisi, lengo namba moja la klabu ya Simba kuwa bingwa katika klabu bingwa nani ya Afrika.
Kwa hiyo mmejipanga na kikosi ambacho umeona kimesajiliwa kinatosha kubeba kombe la klabu bingwa.
Yaani kinatosha sana kama unga unga mwana tu peke yake hapa tulikuwa tunapasua pasua National Ahly, tulikuwa tunapasua pasua National Ahly Mesia, afu ije kuna nini? Ije katika kwenye kikosi hichi hapa, umeelewa? Tunakwenda kufanya malengo yetu yatimie. Tunachukua wachezaji ambao ni quality hali ya juu. Huwezi ukawa na Lucien Deloku, ukawa na Alassane Kante, ukaja na mtu mmoja Mohamed Bajaber, Jonathan Ababa Sowah, Black Lion, alafu tutatengeza timu. Safari hii mwendo wa vikombe.
Mzee Mwaipaya, jana Young Africans wamefanya comeback ya pesa. Nye baada ya Betway kuwekea bilioni 20, wao jana wamewekewa bilioni 21.7.
Nishazungumza toka nyuma, hasa wanaongeza sifuri tu mbele pale, lakini ndani yake wanajua wanachokifanya.
Unataka kuniambia kama ile ni hundi tu lakini hakuna hela?
Hamna chochote. Yaani pale tulishajua kabisa maneno. Kwa nini wasiseme wameweka nani bilioni 25 kuivuka mara saba kabisa klabu ya Simba?
Lakini
Kwa nini, ngoja nisikilize, kwa nini wasiseme wameweka bilioni 30? Wao ndio kushindana na watu. Ili bado ionekane kabisa ukweli, weka bilioni 30 pale. Lakini hii hapa kuongezana tu sifuri, yani kulindiana heshima tu. Kuna mtu anataka kulindiwa heshima pale.
kwa hiyo wameiongezea, usiniambie kama wameongeza 0.1.
Yaani sifuri tu mbele, yani pale ni heshima tu, kulindwa heshima bwana, ionekane kampuni hii hapa si iko juu zaidi, yani hakuna ukweli halisi. Ukweli halisi unajulikana. Umeelewa?
Kwa hiyo nani mkweli sasa hapo kati ya Simba au Young Africans?
Sisi Simba tunafanya vitu vyetu sana kwa ukweli vingi zaidi. Tumemleta Jelut Investment, tumesema tumemleta Jelut Investment. Tumemweka pale, kaweka B 38. Na ushahidi ulikuwepo. Na mpaka tunaanza kuzindua kile, wewe umeona kuna kiongozi wa serikali pale?
Hakuna.
Hakuna kiongozi wa serikali. Nini maana yake? Umeona kiongozi wa TFF pale? Umeona kiongozi wa TFF?
Hakuna.
Basi wewe kaa nayo ya mambo yani kichwani. Yaani kaa nayo kwenye moyo usiatoe. Kama hujamuona kiongozi wa TFF pale, nisikilize, kama hujamuona mwakilishi wa TFF pale kwenye ule udhamini ule pale, kanyaboya tu pale, kuongezana tu sifuri basi ionekane wamezidi klabu ya Simba sio kiasi gani pale.
Mimi si nakusikiliza wewe Mwaipaya. Lakini ile si mambo ya klabu yale, hayahusiani na mambo ya TFF wala nini.
Naomba ni ngoja naomba nielewe. Uwekezaji wote mkubwa ambao una impact katika nchi, katika klabu, kwa sababu ujue kama nani, kama serikali inachukua kodi pale ya TRA pale, lazima kiongozi wa serikali awepo, au hata TFF pale, au mtu wa mchezo. Sasa mnakutana wote chumba.
Sasa jana hatuwezi kuconfirm. Mimi jana sikupata bahati ya kwenda.
Yaani mimi nimeangalia
Sikuchunguza.
sijaona mtu wa TFF pale, sijaona hata mtu wa serikali. Sasa mimi huwa tunapita tu.
Lakini pesa na Yanga ni kipindi kirefu wako nao.
Na ndio maana nauliza kama thamani ya Yanga imepanda, kwa nini wasiweke bilioni 30? Ndio maana tunarudi kule kule.
Mbona wewe Betway hajakuwekea simu kwenye upande wa simu?
Nisikilize. Naomba nisikilize. Na ndio maana tulianza miaka mitano, miaka mitano B20, miaka mitano na nini na Mbeti, tumerudi tumepunguza miaka miwili MB nani Betway ndio wameingia kwa miaka mitatu. Ina maana yani klabu inakuwa kina nini? Kimapato. Umeelewa? Na ndio maana sasa huwa sisi tunakuwa sio waongo. Na ndio maana hata alivyoingia Kiti Supply na nini Jelut Investment, ulimuona naibu waziri yuko pale, ina maana serikali ilikuwepo pale. Si hatu waongo. Ndio maana hata kuna inafikia hata wachambuzi hewa, wachambuzi matapeli wanadiriki kusema bilioni 3 ya Yanga tukuweka nani eti haye ni nyingi kuliko bilioni 3 ya Muhaya mmoja Jelut Investment.
Mzee Mwaipaya, mimi nataka tuondoke hapo, tuyazungumze pia haya. Tuliona Simba amepangiwa dhidi ya Gaborone kutoka kule Botswana, na mara nyingi timu za Botswana zimekuwa kidogo zikitoa mushkili kwa upande wenu.
Tunakumbuka hata Jwaneng Galaxy waliwaondosha katika mashindano kama haya.
Sema ametuondosha mara moja. Sisi tuna kawaida kufunga kule kule kwao kule. Tuliwafunga 2-0, tukalilei hapa, na hiyo niliwaambia hata mashabiki wa klabu ya Simba. Walikuwa yani kwa sababu hiyo nakumbushia. Mimi napenda sana kukumbusha, mimi nakuwa na data nyingi zaidi. Baada ya kushinda goli 2-0 nani kule Botswana kule, washabiki wengi zaidi waliingia katika mkumbo wa wachambuzi matapeli kwamba klabu ya Simba imeshinda lakini haijacheza mpira mzuri. Tukaambia katika mashindano ya klabu bingwa watu waangalie uchezaji, watu wanaangalia una count vipi matokeo. So umeona mpaka hapo? Unaenda kucheza na timu ambaye Jwaneng Galaxy walikuwa wameamua kujilinda zaidi. 9 nyuma ya mpira, wakienda kushambulia anaenda kushambulia 8 kwenye goli la adui. Ni timu ngumu hiyo. Kwa hiyo tuliwatafuta katika mipira iliyokufa, mipira ya kona, John Bocco na Tadeu Lwanga akaweka vyuma pale. Washabiki wa klabu ya Simba wakaingia kwenye mkumbo wa wachambuzi kwamba hatujalizika na matokeo, hatujalizika na mpira. Niliwaambia watu kama mtataka tupige mpira kwa Mkapa tutapiga sana mpira, lakini mwisho wa siku tusilaumiane.
Sasa mzee Mwaipaya, dhidi ya Gaborone mtatoboa tena safari hii?
Sisi kawaida yetu huwa hatuidharau timu. Hapo ninapozungumza Fadlu Davids tayari kashaanza, tumeshatuma mashushushu kuja kuanza kuangalia Gaborone wanacheza namna gani, kwa sababu tunaanzia ugenini. Umeelewa mpaka hapo? Tayari tumeshaanza kuwaweka katika chungu Gaborone, kuanza kuwasoma wanatumia mfumo gani, wako katika nani, wachezaji gani ni hatari. Huwa sisi tunawachukua, yani sisi tunazama kwa sababu tumedhamiria sisi. Na ndio maana nakwambia hatuta bweteka kusema kama timu ya Gaborone ni timu ndogo. Sisi huwa hatushangilii kwenye draw. So ndugu zetu wanapiga mpaka vigoma katika draw, yani wakishaona tu bwana tayari tumepita. Mwisho wa siku walitafuta goli mpaka Mbagala akalikosa. Wakaisha kwenye makundi. Sisi hatuko hivyo. Sisi ni watu wa mpira. Sisi watu wa siasa.
Mtawaweza wazee wa makilikili?
Nimekwambia vipi? Alikula ngapi yule yani? Ya Jwaneng Galaxy. Na walimpokea, alikaa Vikitauni, tukamwambia pokeeni wageni kwa sababu nyinyi mna kawaida. Pokeeni wageni, lakini walikula 6 pale. Wakampa maneno ya Shombo lo kocha azungumze yale maneno ya Shombo. Kilichomkuta pale kocha yule pale, silikuwa hatari. Jwaneng Galaxy. Na tumempoteza katika ramani ya mpira. Gaborone, kama anasikia Gaborone, waje katika tahadhari kubwa tu na waje maneno yakiwa ni mengi zaidi. Sisi ni watu wa kutoa dozi sisi. Tuna uhakika tutajipanga vizuri, na ndio maana tumeenda nje ya nchi, tumetaka kwenye utulivu zaidi, kwa sababu ile timu inataka kusukwa pale. Kuna bomu linaenda kutengenezwa kule Ismailia, likija kulipuka hapa nchi itakuwa hali itakuwa tete katika nchi ya Tanzania.
Nje ya hapo wapinzani wenu Young Africans nao dhidi ya Wiliete kutoka nchini Angola, na wao hawana malengo makubwa sana kunako mashindano haya. Lengo lao kubwa ni kufika katika hatua ya makundi, kama kauli engineer ambavyo ni kinukuu.
Ukiona mtu ana malengo ambaye madogo, achana naye huyo.
Ukiona?
Yaani ukiona hata kwenye maisha, hata kwenye maisha ya leo, ukiona mtu eti lengo lake si la kula mchana, yani nipate chai ya asubuhi, ya mchana na jioni nile, achana naye huyo hapo. Atakuchelewesha malengo. Yaani wewe tafuta sehemu ambayo mtu ana malengo makubwa. Yaani huyo hafai hata kuongelewa kwa watu, umeelewa? Na ndio maana hata sisi mashabiki wa klabu ya Simba, hata kwenye kijio chetu pale sisi tumepiga marufuku, hatuwezi kuongea na watu wenye malengo ya makundi sisi, umeelewa? Tunataka uje, yani uje na malengo ya kusema wewe unataka kushindana na National Ahli, uwe bingwa klabu bingwa. Tutakuwa tutasafiri wote pamoja, umeelewa? Lakini unaniambia kwa wewe lengo lako kwenye makundi, alafu wachambuzi matapeli hawataki kumjia juu mtu huyu hapa, huyu Mesia. Ni basi wote, yani vichwa vyao wote ni box, umeelewa? Mwenye malengo ya makundi ni kichwa chake ni box, na wachambuzi na msupport ni kichwa chake ni box. Lengo mama la klabu ya Yanga mpaka mashabiki tuko nao mitaani pale, lengo lao wafike hata finali klabu bingwa. Sasa ukishamuona mtu ana vision ya kuwa hapa chini hapa, achana naye huyo. Atatupotezea muda. Na ndio maana sisi tumejiondoa katika ushindani wa kushindana na watu wa Yanga kwa sababu nini? Malengo kama umeshasikia, malengo yao kwenye makundi. Sisi lengo letu kuwa bingwa klabu bingwa. Tuko vitu tofauti.
Kwa hiyo unaona Yanga hawatoboi dhidi ya Wiliete.
Yaani wameshajionyesha wenyewe, basi kitakachowakuta atajuaga wenyewe, kwa sababu tayari unapokuwa na malengo ya chini, Mwenyezi Mungu, yani ukiomba malengo, yani hata kwenye dua hizi. Kwenye dua hizi ukiwa na sababu Una sababu, alafu unaomba dua yani Mwenyezi Mungu akujalie labda ununue gari wakati una sababu ya kutafutia ile gari, atakupa hiyo gari. Lakini wewe una sababu ya kupata hiyo hela. Naomba Mwenyezi Mungu anijalie bwana nani si nipate miche nani nipande miche mitano ya nani ya minazi. Utapanda miche mitano ya minazi. Alafu baadaye utaje kumlaumu Mwenyezi Mungu eti kwamba kia anaomba dua sana asifanikiwe. Umeomba malengo ya chini. Umeelewa?
Na mchezaji wao mkubwa kule Williet ni Skudu Makudubela. Pale draw ilipotoka walimchapisha na kumweka juu akionekana hivi huku Yanga huku wao.
Kwa hiyo sasa ndio angalia, yani timu ambayo yani wanatafuta huruma ya mchezaji. Ndio maana huwa tunandaga zaidi mbali zaidi kutuona kwamba vipi kuna sitofahamu zinapita katika nani. Mimi napenda kuwashauri tu hata hiyo timu ambayo anacheza Skudu Makudubela, wawe makini sana na huyu mchezaji.
Tena.
Yaani wawe makini sana na huyo mchezaji.
Mwaipaya.
Wallahi nakwambia, yani wawe na makini na huyo mchezaji.
Kwamba watafanya nini Young Africans?
Ukishaona mchezaji wako alishahama kutoka kwenye timu yako, umesikia? Alafu unaenda umesikia, mmemuondoa Skudu Makudubela kama hana kiwango cha kuchezea klabu ya Yanga. Amepata timu kula anacheza, mmepangwa na ile timu ile, mnaanza kumchapisha. Nini maana yake? Ni kwamba mnataka kuanza kumuondoa katika mchezo, watu wa kule waanze hata kama ana kiwango kikubwa zaidi, watu wa kule waanze kuanza kumhisi vibaya kama huyu atakuwa anafanya mawasiliano na klabu fulani, umeelewa? Huwezi kumchapisha mchezaji ambaye sio wa kwako. Ndio maana nakwambia wacheze, yani hiyo timu hiyo wawe makini sana kama wanataka kufanya vizuri, wawe makini sana na mchezaji Skudu Makudubela.
Mwaipaya, tumalize na hili pia. Nahitaji kufahamu kwako wewe, unaziona timu zote nne zikiondoka kutoka hatua hizi mpaka makundi tukavuka kufika robo finali?
Mimi siwezi kuzungumzia timu nne.
Tuizungumzie basi kidogo Young Africans, tunaiona ikitoboa hapo
Yani nielewe kitu kimoja, umeelewa? Mimi napendaga kwenye mashindano ya kimataifa, wenye rekodi ya mashindano ya kimataifa wanajulikana.
Simba na Yanga.
Ni Simba peke yake. Simba Sports Club ambayo ndio yani wenye funguo ya mashindano ya kimataifa.
Kwa unaiona wapi msimu huu?
Mimi lengo langu la kwenda lao lengo lile lile kwamba safari hii Mohamed Dewji, mwekezaji kijana, Jailot Investment, kwamba malengo yao mama kabisa ni Simba kuwa bingwa kombe la klabu bingwa.
Na safari hii ukitolewa hakuna kuangukia shirikisho, ni moja kwa moja hiyo unarudi nyumbani.
Na ndio maana tunalijua hilo. Hilo shirikisho kwa kudondokea shirikisho halijawekwa kwa sababu yetu sisi, liliwekwa kwa sababu ya watu fulani. Umeelewa? Lakini si kuona sisi, yani mtu akipigwa akae nyumbani tu, yani akae nyumbani tu afanye shughuli nyingine, shughuli ziko nyingi tu, umeelewa? Akae nyumbani. Ndio maana kwamba sisi tunafanya sisi tumesajili kikosi. Tulikuwa tuna yani Simba hii tulikuwa na mapungufu mengi sana. Simba inaingia robo finali mara nne mfululizo, ina mapungufu kibao kabisa katika ya kiuchezaji, lakini tunaingia robo finali. Simba hii hapa hii tunaenda kuchukua wachezaji ambao wana quality ambayo ya upambanaji. Simba tuna mapungufu kibao. Simba tulikuwa na Tadeo Lwanga peke yake ndio anakaba. Tunaingia robo finali. Kuna kina Chama anatembea tu, kina Lali Bwale wanatembea, tumesikia Tadeo Lwanga ndio anafanya kazi chafu. Tunaingia robo finali mara nne mfululizo. Simba hii tunafika finali ya Yusuf Kagoma. Ngoma anatembea tu wala akabi. Sisi kina nani anatembea tu, kina Dibla Mavambo anatembea tu hawakabi, umeelewa? Tunaingia robo finali. Simba hii nakwambia Rushine Diloki Kitasa ambayo anahakikisha anakaba mtu mpaka, yani anakaba mtu mpaka mwisho. Umeelewa? Jamani, tuacheni utani, nafikiri itakuwa shida yani. Namba 1 nani Musa Kamara, Pimbi Kamara. Fullback namba 2 nani Baba Isa kaudi kama namba ana miaka kama 18. Ana miaka 18, hata kula haruhusiwi kupiga kula. Fullback namba 3 Anthony Mligo. Chaguo la kocha. Halfback 4 Chamoka Laba. Namba 5 Rushine Diloko.
Hamza ushamtupilia huko.
Hamza aongeze quality ya uchezaji. Na huu ni ujumbe tosha. Ukiona nimepanga kikosi changu hichi, nataka watu wa kazi, umeelewa? Nambari 6 huku unamkuta nani huyu Yusuf Kagoma Machelano. Middle la boli ile. Nambari 7 Mohamed Bajabari. Nambari 8 Alassane Kante ambaye kocha anachagua vile vile hata kama mechi za ugenini wakacheza yani viungo wakabaji wa nani wawili. Yusuf Kagoma na Alassane Kante. Jamaa
Hatoki mtu hapo.
yani wataumia, yani hata kama benki ina walinzi wana bunduki, mlango utafunguka tu.
Mzee Mwaipaya, mimi nikushukuru sana.